Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright. Good morning, Bwana Philip.
Morning, hujambo?
Uko mzima?
Niko mzima.
Shukran kwa muda wako kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, nashukuru sana kwa mwaliko.
Labda kwa wale wa Kenya ambao wanajiuliza jamani, Director of Communications ODM, majukumu yako labda ni yapi pale ndani na ni shughuli gani kwa ukamilifu unaifanya pale?
Kama mkurugenzi wa mawasiliano, kazi yangu pale ni kushughulika na mambo ya mawasiliano na kuwasiliana vile vile na vyombo vya habari, kuwa na uhusiano mwema na vyombo vya habari na pia umma.
Ndio.
Umma ukiwa ni wanachama wa chama cha ODM na umma kwa jumla, yani the general public, ambapo unapata kukiwepo taarifa ambayo inapaswa kuwafikia wananchi au umma pale nje. Mimi ndio nashughulika na mambo kama hayo kuhakikisha kwamba imefika kwa njia ambayo ni mufti na Wakenya wameipokea kwa njia ambayo ni swafi kabisa.
Alright.
Naam.
Labda ndo nikasema kwamba you're the right person ambaye atajibu haya maswali asubuhi ya leo uko mbele ya umma na pia kwa vyombo vya habari.
Asante.
Tukiangalia chama cha ODM, chama ambacho kimejulikana kwamba kwa muda mrefu kimekuwa katika upande mzima wa opposition ambao kwa muonekano ama kwa mambo ambayo wamekuwa wakifanya yamekuwa ni katika masuala yote ya kuegemea kwa upande wa mwananchi.
Naam.
Je, kufikia sasa lengo bado lipo?
Lengo lipo, nia ipo na uwezo pia upo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu chama cha ODM ni chama ambacho kinasimamia masala ya kila leo ya mwananchi, chama ambacho kinasimamia demokrasia na kuhakikisha kuwa waliomo mamlakani wameweza kutekeleza wajibu wao ipasavyo kulingana na sheria zilizopo na vile vile katiba ya nchi.
Ndio. Ndio. Alright.
Wajua, miaka hapo nyumae kulikuwepo na siasa ambazo zilikuwa za chama kimoja. Kisha ilipofika mwaka 1992, 91, mwisho mwisho 92, mheshimiwa aliyekuwa rais wakati huo Daniel Arap Moi wa chama cha KANU, chama cha baba na mama tawala wakati huo, aliweza kusikiza na kutii mwito wa wananchi ambao ulikuwa unasema kwamba lazima kuregeshwe mfumo wa vyama vingi vya kisiasa.
Ndio. Ndio.
Vyama vingi vya kisiasa vimekuwepo na vile vile hiyo imefungua demokrasia katika taifa la Kenya.
Ndio.
Kwa sababu kukiwepo na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa kuna demokrasia, kwamba utasema lile ambalo unataka kusema bila ya kushurutishwa na mtu yeyote au bila ya kukatazwa na mtu yeyote.
Yes.
Hiyo ndio inaitwa demokrasia.
Yes.
Na ndiposa chama chetu cha ODM kipo na democratic pale katikati. D inamaanisha kwamba ni demokrasia.
Ndio.
Na nitasema bila kufinya jicho kwamba chama cha ODM ndicho chama ambacho kiko na hiyo herufi D katika jina lake.
Alright.
Kwa sababu ndipo tunasimamia demokrasia. Nakumbuka miaka ya hapo nyuma, wakati ambapo kulikuwepo na mshike mshike wa hapa na pale, unapata kwamba viongozi wanatumia mamlaka yao vibaya.
Ndio.
Haswa unakumbuka wakati ambapo The Standard Media Group ilikuwa inavamiwa na serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki marehemu. Aliyesimama kidete na vyombo vya habari wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Raila Odinga.
Ndio.
Wakati ambapo Wakenya wamekuwa wakidhulumiwa, mtu ambaye amekuwa akisimama na Wakenya kila leo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sisi katika chama cha ODM tunaendeleza yale maono na ule mwito ambao ulianzishwa na Mheshimiwa Raila Odinga kwamba lazima kuwepo uongozi bora kwa kila Mkenya. Lakini vile vile tusitumie vibaya demokrasia. Wakati ambapo demokrasi ipo, unajua kuna mataifa ambayo yamestawi kama Uchina, Japan.
Ndio.
Utapata kwamba vyama vya kisiasa kule ni vyombo vya kuhakikisha kwamba demokrasia imedumishwa. Na vile vile kunamo nidhamu, na vile vile wanachama wanatilia maanani misimamo na ile misingi ambayo chama hicho kimebuniwa.
Ndio.
Ukiangalia kule Uingereza, chama cha Labour Party kimekuwepo kwa miaka mingi, chama cha Conservative kimekuwepo kwa miaka mingi, Liberal Party. Utapata kwamba wanachama wa vyama hivyo ni thabiti na ni ule ambao unazingatia kwamba sisi tuko katika chama cha Labour na tuko katika Labour kwa mujibu wa sheria au sera ambazo chama hicho kinasimamia. Ukienda Marekani kuna the Democratic Party ambao wale Democrats wanaamini kwamba sisi ni wanademokrasia katika Amerika.
Lakini upande mwingine kuna Republicans, eh? The Grand Old Party. Vile vile wanachama wa the Grand Old Party wanajua kwamba sisi ni wanachama wa the Grand Old Party liwe liwalo.
Ndio.
Na msimamo wote ambao chama kinachukua, sisi sote tunasimama na huo msimamo.
Labda tukizuia hapo, umenitajia vyama ambavyo viko katika taifa la US pale kwamba kuna Republican na kuna Democrats pale na kila chama kiko na msimamo wake na hakuna siku hata moja tumeona kwamba hivi vyama viwili labda vimekubaliana katika misimamo yao, na kama ni tofauti, wako na tofauti zao na wako na ajenda ambao wanajaribu katika njia moja au nyingine kuwashawishi wana US pale ama citizens of the United States of America. Lakini tukiangalia katika taifa la Kenya tumeona ya kwamba vyama vimekuwa na mtindo wa kuingia katika miungano, kwamba tunaamini ya kwamba kila chama kiko na ajenda yake na kwamba ni lazima ihakikishe kwamba zile ajenda ambazo wameuzia Wakenya wamekamilisha, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba umekuwa ni kama mtindo. Je, vyama vyetu vya Kenya viko na nia, viko na lengo, na je, ni lazima kuingia katika miungano jamani?
Rio, nitakukosoa.
Ndio.
Kule Marekani, wananchi wa Marekani wanajua kwamba we are the citizens of the United States of America.
Ndio.
Na wabunge katika bunge la Congress na vilevile bunge la Seneti wanajua kwamba tunapokwenda kufanya kazi yetu kikatiba tunawafanyia wananchi wa taifa la Marekani. Kwa mfano, kukuwepo mswada ambao unahitaji au unaashiria kwamba utawasaidia au kuwanufaisha wananchi wa taifa la Marekani, vyama vyote vilivyomo katika bunge la Congress ama Seneti vinashikana, vinafanya consensus na kuhakikisha kwamba mswada huo umepita, kwa sababu ni kwa minajili ya taifa la Marekani. Hakuna upinzani kwa mambo mengi, lakini unapopata kwamba hapa Kenya au katika mataifa mengine ya Afrika, tuseme tu Kenya kwa mfano, wakati wote ni upinzani. Kukiwepo mswada ambao labda utawanufaisha wananchi, propaganda inakuwepo. Kule Marekani nasema kwamba kuna propaganda katika siasa, lakini ikiwa ni swala ambalo litawanufaisha wananchi au kuweza kuna kwamba taifa limesonga mbele, kutaufisha taifa kama la Kenya ama Marekani ama Uingereza ama Japan ama China ama hata Tanzania, unapata kwamba wabunge wanashikamana, wanasikizana, wanasema kwamba huu mswada mzuri utawasaidia, utawanufaisha wananchi. Lakini kusiwe na mambo kama kukiwepo na mswada au hoja fulani, unapata kwamba siasa zinaingia. Unajua sasa hivi ni wakati wa mtandao, unapata kwamba kila mtu yuko pale kwenye mtandao, anaweza kurusha cheche hapa na pale, TikTok, pale kwenye Instagram, pale kwenye Facebook, X. Kwanza kwenda kusoil the minds of the people. Unajua demokrasia ni kwamba tuweke uthabiti wa taifa kwanza na msimamo wa taifa uwepo, kisha misimamo yetu ya kisiasa baadaye. Hiyo ndio demokrasia.
Lakini tumekuwa tukiona kwa muda mrefu chama cha ODM kimekuwa katika upinzani.
Naam.
Ya kumaanisha kwamba hivi sasa ambapo wapo ndani ya serikali kuna manufaa mengi kulingana na wale wakati ambapo walipokuwa katika upinzani.
ODM haipo serikalini.
Haipo serikalini.
Na huo ni msimamo ambao upo. Kila ambacho kipo ni kwamba tunashirikiana. Chama cha ODM kinashirikiana katika serikali hii husishi ambayo ni ya broad-based government.
So mnashirikiana lakini hamko pamoja.
Hakuna mkataba ambao umesainiwa kwamba ODM imeingia katika chama cha UDA ama Kenya Kwanza.
All right.
Chama ambacho labda tunaweza sema, unajua wakati ambapo unasema kwamba tupo katika serikali inaonekana kwamba tumemezwa. Kuna vyama ambavyo vimeweza kujiondoa au kujiondoa katika sajili ya wanachama ya vyama vya kisiasa, na tutataja kama chama cha ANC. Hiyo tutasema kwamba kilijiondoa na kipo katika, kimejiunga na UDA rasmi. Lakini ODM sisi tupo tunasaidiana kuweza kuona kwamba Kenya imesimama.
So labda kwa yule ambaye maanake ni masuala ambayo wengi wamekuwa wakiuliza, ukiniambia kwamba ODM inashirikiana na Kenya Kwanza.
Naam.
Lakini turudi nyuma kidogo, wakati ambapo chama hicho kupitia kinara ambaye ni Raila Amolo Odinga, natumai ya kwamba mlikuwa na manifesto yenu.
Naam. Naam.
Na mlikuwa mna mipango yenu na mikakati yenu.
Naam.
Lakini tukaona baadaye mkasema kwamba mnachukua baadhi ya ma-expert ambao mtatoka katika chama cha ODM pale na kuwaingiza wasaidie, mnavyosema ya kwamba kwamba ni ushirikiano.
Naam.
Swali ambao Wakenya wanauliza, mtashirikiana aje kama nyote mko na ajenda tofauti na form of execution yenu ilikuwa ni tofauti? Maanake kufikia sasa ukiangalia yale ambayo yanafanyika hususan katika masuala yote ya elimu, kwa mfano ukiangalia hata kwa gazeti la The Standard pale ndio ambayo ndiyo headline, utapata kwamba kauli ambazo zilitolewa hivi majuzi na CS John Mbadi pale akisema kwamba upande wa Treasury pale hela hamna, lakini tukaona kwamba wandani wa chama cha KK ambao wako ndani ya serikali wakakuja na kauli tofauti kusema kwamba hapana, hela ipo na lazima free education iendelee. Wakenya wengi wanauliza huu mkanganyo ambao upo, je, ni manufaa ya kusukuma taifa la Kenya? And how is it possible ya kwamba vyama vile ambazo zilikuwa na ajenda tofauti saizi zinashirikiana na tunaona kwamba kuna mkwamo pahali fulani? Je, ni mshirikiano wa aina gani huu?
Wajua katika uongozi, yani governance, utapata kwamba kuna mambo ambayo yanapaswa kuwiana.
Ndio.
Na tulipokuwa tukikampeni mwaka 2022 kama chama cha ODM, wakati huo tulikuwa katika muungano na bado tupo katika muungano wa Azimio, One Kenya Coalition.
Ndio.
Ni kwamba tulikuwa tunasema kwamba kutakuwepo na free education for all.
Yeah.
Every student, every child kutoka pale chekechea hadi katika chuo kikuu lazima apate masomo. Na vile vile tulikuwa na ajenda kwamba tutakuwa na uchumi, tutaboresha uchumi ili tuweze kuona kwamba ajira zimekuwepo kwa vijana.
Ndio.
Na vile vile tulisema kwamba kilimo lazima tukipe kipaumbele, kwamba mkulima aweze kupata bei ya vifaa vya shambani kwa njia ambayo, kwa bei ambayo ni nafuu.
Ndio.
Lakini utapata wakati ambapo tumeingia katika hii serikali husishi, wale ambao waliwekwa pale, wale experts, so wamesaidia. Utapata kwamba katika upande wa kilimo utapata mambo yako sawa. Mimi natoka katika eneo la kilimo, tunafanya ukulima, tunalima mahindi, tuna kila kitu, na utapata kwamba mbolea imerudi chini, bei ya mbolea. Hayo ndio mambo ambayo Wakenya walikuwa wanapigania. La pili, unakumbuka kwamba wakati unasema kwamba wale experts wameenda pale na kuna hali ya utatanishi, utapata kwamba wakati finance bill ya mwaka 2024 ilikuwa na mambo mengi sana ambayo Wakenya walikataa, ikapelekea vijana kwenda katika barabara pale kwenye streets kupiga kelele kusema kwamba no finance bill, no finance bill. Na wakati huu, mwaka huu, tunaona kwamba hakukuwa na kelele kwa sababu kulikuwepo na public participation kwa njia moja au nyingine. Waziri mwenyewe John Mbadi alikuwa anazunguka taifa zima akizungumza kuhusiana na hiyo bajeti ambayo ilikuwepo na huo mswada wa fedha. Vile vile kulikuwa na watu mbalimbali katika sekta mbalimbali za kiuchumi ambao walikuwa wanazungumzia wananchi na kufafanua kuhusiana na finance bill. Ndio maana finance bill ilipita bila kelele yoyote, kwa sababu mambo ambayo Wakenya walikuwa wanapigania mwaka 2024 yaliweza kusuluhishwa katika mswada wa fedha wa mwaka huu.
Una imani ya kwamba finance bill ilipita kwa sababu Wakenya walikuwa wameridhika nayo?
Lakini walikuwa wameridhika nao kwa sababu kulikuwa na public participation. Hiyo ipo katika sheria.
Lakini wakati huo huo ndo kulikuwa kuna maandamano ambayo walikuwa wanachacha. Wakenya wengi wanasema kwamba hata walikuwa na habari ya kwamba ilikuwa imepitishwa vile, na Wakenya wengi pia walikuwa wanasema ya kwamba chama cha ODM kupitia kinara wao Raila Amolo Odinga ilikuwa ni njia moja ya kuneutralize tu ile ya kwamba Wakenya wasikuwe na mwemko wowote ifikapo masuala yote ya finance bill. Then nadhani hiyo ndio ilikuwa ni lengo, maana yake ni kama hayo ni maoni ya Wakenya tu, wanasema kwamba muungano ulikuwa ni kama ni kuneutralize tu yani.
Hapana, hapana. Wakenya wajua propaganda imesheheni sana katika taifa la Kenya.
Ndio.
Kenyans thrive on propaganda more than the truth and facts. Ni kwamba Wakenya wanasikiza sana watu ambao wanapenda kuchochea. Mkenya akisikia mtu akisema ukweli, yeye ni adui. Lakini akisikia mtu ambaye anasema jambo ambalo ni la kuleta vurugu na rabsha hapa na pale, huyo ni rafiki. Haipaswi katika taifa. Taifa ni kwamba Wakenya waweze kusikizana, waseme hili ni jambo zuri na lile ni jambo baya. Lakini wakati ambapo unapata kwamba mtu akisema jambo anaanza kupokea matusi, kama mimi, wacha kwa mfano, ninapoweka post yoyote katika mtandao, Sasa hivi leo nikisema niweke post katika mtandao niseme Mheshimiwa William Ruto ni rais mbaya sana, nitapata views nyingi sana na comments za kunipa kongole. Lakini wacha tu niseme jambo ambalo labda linaashiria kwamba kuna jambo fulani limefanyika zuri. Kama tuseme jana Mheshimiwa Rais aliweza kutekeleza au kutimiza promise yake kwa timu ya Harambee Stars na kuwapatia zile mihela ambayo alikuwa amewaahidi. Utapata Wakenya wanaanza kunitusi, oh, sijui wewe ni butilika. I'm not a butilika. There are facts and there is time for propaganda. There is always time for stating the truth and sticking to the truth, and there is time for propaganda. Wakati wa propaganda utafika. Siasa lazima iwepo katika kila kitu, lakini lazima kuwepo pia na ukweli ambao unaambiwa Wakenya ili waweze kujua kwamba kuna mambo fulani mazuri yanasemwa.
Okay. Ndio. Labda tuongelee masuala yote ya ukweli na uwazi.
Naam.
Tuongelee suala lote la empowerment.
Naam.
Je, unalipongeza? So, jambo ambalo tumeona kwamba baadhi ya viongozi wengi sana wakiwa ni wandani wa serikali mwa rais wamejitosa kimasomaso kuhakikisha kwamba wameizuru maeneo tofauti tofauti wakisema kwamba wanataka kuempower kina mama, vijana na wazee, na hela imekuwa ikichangwa pale, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba kuna lawama. Wengine wanasema kwamba tumepokea hela ambayo haifai. Vile vile jana tulikuwa na Bwana Cyprian na akatuelezea kwamba serikali inavunja sheria ya zile hela ambazo zinachangishwa, ya kwamba kama kweli kutatolewa kiwango cha hela nzito kama hizo, basi tuelezewe hizo hela zinatoka wapi. Na tumeona baadhi ya viongozi ambao wako katika chama cha ODM na wengine katika chama cha Kenya Kwanza wakitoa hela ndefu ambazo zilingani na zile hela ambazo wanazipokea kama mishahara. Kwa maoni yako, je, kuna ufujaji wa hela na empowerment hii program ni empowerment kweli? Where's the truth? What's the truth about this one?
Unajua Rio, kuna undumakuwili katika siasa za Kenya.
Ndio.
Utapata mtu leo anakashifu sana, wakati ambapo hiyo Economic Empowerment Program ilianza na mihela inatolewa pesa kubwa kubwa. Kuna wanasiasa wengi sana walikuwa wanapiga kelele wanasema, oh, hiyo ni wizi wa fedha, corruption, proceeds of corrupt, corruption, vitu kama hivyo, sio? Lakini sasa leo utashangaa kwamba wale waliokuwa kupiga kelele pia wameingia katika mkondo huo huo. Sasa inaashiria kwamba Kenya tunaelekea wapi? Leo unasema hivi, kesho unageuka, kwa sababu
Lakini ni viongozi ambao tunawaona leo wako katika chama hichi, kesho wako huku, na mwisho wa siku anayeumia ni huyu Mkenya ambaye yuko hapa chini.
ndo tunasema kaa kidete kama Philip Etale. Mimi nimekuwa ODM tangu niache nitoke katika newsroom, nikaingia pale ODM, nimestick katika ile inaitwa sera ya chama cha ODM na nimesimama nayo mpaka kwa leo.
Ndio.
Hutapata nikiyumbayumba. Nasema hivi, nazungumza kwa ndimi mbili. Usizungumze kwa ndimi mbili. Unaposema kwamba hiyo harambee ambazo zinafanywa, fundraisings ambazo zinafanywa ni mbaya, mbona wewe husika katika fundraisings hizo?
Ndio. Kwa hivyo nakashifu.
Mimi nakashifu kwa upana na makubwa. Mimi kama Philip Etale nasema kwamba unaposimamia jambo fulani, hiyo ndio demokrasia.
Ndio.
Ukiamua kwamba jambo fulani ni baya, liwe baya hadi mwisho wa kwisha, lisiwe zuri tena katikati.
Nitakupatia mfano.
Naam.
Former governor wangu wa Mombasa pale, Bwana Joho alikuwa mmoja wapo wa viongozi ndani ya chama cha ODM ambao alisema kwamba mimi siwezi fanya kazi na William Samoei Ruto.
Naam. Yeah.
Mimi nipewe wheelbarrow nitaifanyia nini jamani? Lakini katika empowerment program hii mshahara wake ni 990,000. Lakini katika mikutano hii ameonekana akitoa zaidi ya milioni 2 kuelekea, ambaye yuko ndani ya chama cha ODM ambaye anapigania demokrasia.
Wewe ukipata mshahara kama mita moja hivi, 1 million, na unajua kwamba una nyumba yako, school fees inalipwa pale na serikali, hauta save. So una save pesa kidogo. Unajua katika mwezi labda nikisave shilingi 500, 500, 500,000 kila mwezi kwa miezi 10, hiyo ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 2.5. Nina uwezo wa kutoa.
Kwa hivyo hakuna threshold yote kama kiongozi ambayo katika ofisi ya umma unafaa kutoa.
Wajua,
Hakuna threshold, yani unaona unaruhusiwa kutoa kiwango chochote cha hela.
Unajua mimi katika orientation yangu na ya wanahabari sipendi kutaja majina ya watu.
Ndio.
Lakini umemtaja Mheshimiwa Joho
Haiko kwenye gazeti, liko kwenye gazeti. Liko katika gazeti. Si ati ni maneno yangu ama ni nini, liko katika kwenye gazeti pale.
ambaye ni naam.
Na ni gazeti la Jumapili.
Naam.
Ndio.
Wajua, tunaposema kwamba kuna Sisemi kwamba kusaidia watu ni vibaya.
Ndio. Umekashifu ya kwamba leo usisimame huku ukasema hivi, nikakutolea mfano hai ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanasema hivi, wanakashifu.
Mheshimiwa Joho sasa hivi yuko serikalini, ni waziri wa serikali. Na lazima atekeleze au afanye ile mipango ambayo serikali yake inafanya. Lakini mimi nasema kwamba sisi tuliopo katika upinzani tusije tena tukaanza kuiga kila ambacho watu wengine wanafanya. Let's be creative, let's think outside the box. Tuweze kuona kwamba ni kipi kingine ambacho tunaweza fanya cha kuweza kujipeleka kwa mwananchi pasi na kuiga kila ambacho hapo mwanzoni tulisema ni kibaya, lakini leo tumeona ni kizuri.
Alright.
Naam.
Labda tuzame upande wa pili, kila mtu ana maoni yake na umesema ya kwamba kila mtu kuna uhuru wa kusema ambayo anajisikia. Kabla tuende mbali, tumekuwa tukiona kwamba kuna mchipuko mpya ambao umetoka unajiita Third Force, ambao ni muungano ambao unashikana pale Bwana Edwin Sifuna, Babu Owino na Caleb Amisi. Na hivi majuzi Bwana Caleb Amisi alisema kwamba vile mnavyoendelea kama chama, ifikapo 2027 kama mambo yataendelea hivi, yeye anajitoa kabisa ndani ya ODM. Na Wakenya wengine pia wanajiuliza, kabla Secretary General wa ODM Bwana Edwin Sifuna aje kuongea kwa umma kwa yale ambayo amekuwa akiongea kwa muda, je, anajadiliana na kinara wa chama ama anaongea tu kwa uhuru wake?
Sijui kama wanaongea, lakini najua kwamba kama katibu wa chama, katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Edwin Sifuna anazungumza na Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kinara. Vile vile tu kama hao viongozi wengine wa chama wanavyozungumza na Mheshimiwa Raila Odinga kama kinara wa chama. Unajua kinara ni kigogo. Kule Iran wanaita Ayatollah.
Ayatollah.
Khamenei. Napata kwamba Ayatollah wa chama cha ODM ni Mheshimiwa Raila Odinga. Na ukiwepo pale katika chama na uko katika uongozi wa chama, lazima upate ushauri mmoja au mbili hivi kutoka kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Na yeye ndio kinara. Vile vile vyama vingi vipo na kabaka wao. Na sisi kama ODM najua kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna anazungumza mara kwa mara na Mheshimiwa Raila Odinga, lakini vile vile tofautisha Mheshimiwa Sifuna vile vile na kama SG na pia mwanasiasa. Yeye pia ni mwanasiasa, seneta wa Nairobi. Seneta is Nairobi ni cosmopolitan. Kwa hivyo lazima pia atekeleze wajibu wake wa kuweza kuzungumza kwa niaba ya wale wananchi wa Nairobi. Kuna jamii zote 43 katika jiji kuu la Nairobi. Lakini kama alivyosema kinara wetu Mheshimiwa Raila Odinga, misimamo ya chama lazima iweze kutolewa katika zile organs za chama. Tuseme kuna Central Committee, kuna NEC, kuna NGC na kuna NDC. Msimamo wa chama, kama wakati ambapo Central Committee imekubaliana jambo fulani kwa kauli moja, huo ndio msimamo wa chama. Na lazima uzingatiwe na kila mmoja na uweze kuendelezwa na kila mmoja ambaye ni mwanachama wa chama cha ODM. Kwa hivyo hakuna tofauti zozote katika chama cha ODM. Ni vile tu kuna ile pia vile kuna interest, political interest. Mimi ni seneta wa jimbo la Nairobi. Kuna watu wa tabaka mbalimbali. Lazima nizungumze hivi ili niweze kuweza kuendeleza siasa zangu katika eneo hilo. Mimi ni seneta wa Kakamega, lazima niseme hivi ili niweze kuwafurahisha wanachama wangu au wapigaji kura wangu. Kila kiongozi ako na constituency yake na kila constituency ina mahitaji yake. Kwa hivyo mimi nitakomea hapo, lakini najua kwamba chama cha ODM kiko imara, kiko thabiti, na vile vile kama msimamo ambavyo ulivyoafikiwa tarehe siku ya Jumatano iliyopita kwamba chama cha ODM kinaunga mkono serikali husishi, hivyo ndivyo ilivyo kwa sasa hadi ambapo wakati ambapo labda mengine atasemwa, lakini kwa sasa ni vile ndivyo ilivyo. Na kwamba sio ati kwamba chama cha ODM kimeingia katika serikali, ni kwamba chama cha ODM kipo katika serikali husishi kusaidia uthabiti na kuweza kuna kwamba kuna umoja wa Wakenya, kwamba lazima kuwepo na taifa la Kenya kabla ya lolote lile. We must have a state. We must have our country called Kenya ambayo iko stable, kwamba wewe Rio kutaka kusimama uongozi wa taifa la Kenya, lazima kuwepo na taifa ambalo liko na umoja ili uweze kuliongoza. Huwezi ongoza taifa ambalo liko Limegawanyika. Lazima kuwepo na taifa ili uweze kuliongoza.
Mmeongea kwamba, unajua, nataka niiweke wazi kwa wasikilizaji asubuhi ya leo kwa matamshi yako kusema kwamba ODM haiko ndani ya serikali, ni kwamba mmeshirikiana tu.
Haipo.
Lakini nikiangalia kamusi, durusu tu niangalie durusu kwa kamusi.
Durusu, durusu.
Nasema maana neno kushirikiana ni kufanya jambo pamoja na watu wengine kwa nia ya kusaidiana au kufanikisha lengo fulani.
Exactly kile ambacho
Ndio nimesema wacha nichambue tu, ndio tusiwakoroge wasikilizaji. Sijui akasema jamani hatukupewa ufafanuzi kamili ya neno kushirikiana. Sasa linanirusha katika hili swala la demokrasia. Tumekuwa tukiona kwamba mengi yamefanyika katika taifa la Kenya, maandamano pale, abductions zimekuwa zikifanyika, watu wamepoteza maisha yao pale. Msimamo wa ODM kuhusu haya masuala yote ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, unayachukulia vipi?
Msimamo wa ODM kwa masala haya ya ukiukaji wa haki za binadamu ni mmoja, kwamba lazima haki za binadamu ziweze kuheshimiwa. Right to life ipo katika katiba yetu ya Kenya, na kwamba kila mmoja anapaswa kuishi maisha hadi siku ile Mwenyezi Mungu mwenyewe ataamua. Lakini ukimwondosha kwa njia moja au nyingine, hiyo ni dhuluma kwa haki za ubinadamu. Kwa hivyo msimamo wa chama cha ODM ni kwamba mauaji ya kiholela holela yaweze kukomeshwa. Hiyo ndio moja ya ile points ambazo zilikuwepo katika ile MOU, mkataba wa makubaliano ambao ulisainiwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu
2025,
kwamba lazima kukomeshwe mauaji na vile vile kupotezwa kwa wananchi. Unapata kwamba mmoja amekuwa kidnap, wanasema kidnapped, eh?
Abducted hiyo.
Abducted. Lakini unajua pia Wakenya vile vile waweze kutofautisha. Unajua wanafanya kazi ya polisi pia kuwa ngumu sana. Wakati ambapo mhalifu ameweza kushikwa, sasa utapata kwamba civil society wanakimbia, wanasema so and so amekuwa abducted. Mtu akipatikana ameiba mahali fulani na ashikwe na polisi, hiyo ni arrest and it's within the law, kwamba lazima mhalifu aweze kushikwa. Lakini kila kitu sasa, mtu akishikwa amefanya jambo fulani, jambo fulani, sasa imekuwa ni abduction, abduction, abduction. Hata vyombo vya habari siku hizi magazeti yanachapisha so and so has been abducted.
Lakini kabla mtu ashikwe katika, labda kwa mafunzo yangu, kwa yale ambayo nayajua, kabla unishike kama afisa, lazima kuwe na warrant of arrest, nijue kwa nini unanishika. Lakini kwa wale wengi ambao wamekamatwa, wengi wamekamatwa katika njia ya utata, kwa maguvu maguvu, wengine tukiangalia kwa mfano tu, kwa hali hii ya juzi tu, kijana Albert Ojwang aliyetolewa kote Homa Bay mpaka jijini Nairobi kwa madai ambaye mwenyewe pia alikuwa haelewi, hajui.
Ndugu Rio, Hiyo tunasema kwamba Hayo ndio mambo ambayo tulisema kwamba hayasiwepo.
Tutailabel vipi kama hiyo?
Kwamba unaenda nyumbani kwa mtu unamchukua unasema hivi na vile TA fulani Lakini swali ambalo mimi nilikuwa nazungumzia ni kwamba tutofautishe mambo kama hayo, cases kama hizo, na vile vile uhalifu wa kawaida, kwamba unapopata mtu ukipata mtu, polisi wapate mtu anaiba pale Jogoo Road, amevamia lile soko la Bama, yoiba pale, lazima waende wachukue warrant of arrest?
Lakini wengi wao wamechukuliwa kwa manyumba yao. Rose Njeri alichukuliwa nyumbani kwao pia. Ndio.
Hapana.
Hapana, hiyo lazima hatua ichukuliwe.
Lakini unapomchukua yule mtu sasa hivi utapata kwamba katika mitandao Philip Etale has been abducted na nilipatikana nikiiba. Lakini kuna mambo mengine ambayo tunasema hayapaswi kufanywa, kwamba unakwenda kuspy mtu hadi nyumbani kwao unamchukua pale. Mambo kama hayo hayapaswi. Lazima uende pale na warrant of arrest, umwambie umekosa hili na lile, na yule ambaye anakushtaki ni huyu na huyu, tunakuomba uje katika kituo cha polisi. Hivyo ndivyo desturi iko.
Ndio.
Tuandamane tuelekee kituo cha polisi ili uweze kuandikisha taarifa yako kuhusiana na jambo hili.
Kwa hivyo uongozi wa Kenya Kwanza unakiuka sheria kwa njia moja au nyingine.
Serikali zote zimekuwa zikikiuka.
Lakini sasa lakini kama chama cha ODM, chama cha ODM ambacho kinasimamia demokrasia, je, mngetaka kushirikiana na serikali ambayo inakiuka sheria jamani?
Serikali zote, Tuko pale kuhakikisha kwamba mambo haya yamelainika.
Na ni suluhisho gani ambalo labda mmetoa kuhakikisha kwamba mambo kweli yamelainika, kando na matamshi, suluhisho ambayo labda inaendelea sasa mahakamani labda?
Ushauri upo, Walioko mamlakani wanashauriwa, tafadhali tusifanye hivi, msifanye hivi, mkifanya hivi wananchi watawatoroka. So,
Okay, hayo ni katika masuala yote ya matamshi.
Naam.
Tuongee masuala yote ya suluhisho. Maanake nina imani ya kwamba chama cha ODM kilipochukua ma-expert kuingiza katika serikali, lazima walikuwa na mipango, mikakati, njia mwafaka ya kusuluhisha masuala yote ambayo yalikuwa yamekwama katika serikali ile. Ndiposa Wakenya wanauliza asubuhi ya leo, labda katika masuala yote haya ya abduction ni suluhisho gani labda ambalo linaendelea, inaweza kuwa hatujui, ambalo ODM linashinikiza? Tumeona kinara wa ODM akija pale kikashifu kwamba hayafai, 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 lakini mwisho wa siku taifa la Kenya linahitaji suluhisho. Ndio maana mkaingia katika ule ushirikiano kutafuta suluhisho la kusukuma taifa la Kenya mbele. Wakenya wanauliza kufikia sasa chama cha ODM ni suluhisho gani ambalo wameweka ama ambalo linaendelea kuhakikisha kwamba mwisho wa siku familia zile ambazo zilipata abduction, familia ambazo wapendwa wao waliuliwa, familia ya msichana aliyepigwa risasi akiwa ndani ya nyumba, kufikia sasa chama kama cha ODM, chama cha wananchi, kimechukua hatua gani?
Hatua ambayo chama cha ODM kimechukua ni kuweza kuishurutisha serikali au kuishinikiza serikali kuacha mambo kama hayo. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi mmoja umepita, sijaona visa kama hivyo vikifanywa kwamba kuna abductions. Ndio maana katika magazeti nimekuwa nikisoma, vyombo vya habari nikidurusu magazeti, sijaona, kwa sababu ule msimamo wa chama cha ODM umekuwa kwamba tafadhali, ukitaka tuendelee mbele katika serikali hii husishi, tafadhali tukomeshe mambo kama haya.
Ndio.
Na mambo kama haya yatakomeshwa na serikali ambayo inasikia, na najua kwamba Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya anasikia, na najua kwamba lazima iwapo atataka kuwa na wananchi lazima asikize hoja ambazo zinatolewa na wananchi, na najua kwamba anasikiza. Na huo ndio mwito ambao chama cha ODM kinampa ushauri katika, ukiona kwamba cooperation ile kusaidiana, jinsi ambavyo umeweza kuangalia katika kamusi, kusaidiana kusuluhisha masala fulani. Na masala kama hayo lazima yasuluhishwe.
Ndio.
Wakati ambapo vichwa vinawekwa pamoja, putting heads together, ideas zinatokea nyingi.
Ndio.
Kwa hivyo ideas zikitokea nyingi, wale ambao walikuwa labda wamelala wanaamka, wanajua kwamba da, kumbe tulikuwa tunaboronga mahali fulani.
Ndio.
Kwa hivyo mambo yatakuwa sawa, na najua kwamba mwisho wa kwisha mambo yatakuwa sawa.
Alright, naona ni kama muda unakimbia, lakini kabla tuondoke, kwa wale ambao wana wasiwasi na chama cha ODM kama Director of Communication, kwa wale ambao wanasema kwamba ni kama nyumba imeanza kuwa na kiraka, asubuhi ya leo labda ni yapi ambayo unaweza kuwaeleza?
Naam. Hamna kiraka katika chama cha ODM.
Ndio.
Chama cha ODM mwisho wa kila siku kunakuwa na kauli moja ambayo ni kwamba tuko tayari. Na chama cha ODM kipo tayari kwa njia nyingi. Ya kwanza, kuweza kuona kwamba tumeshikamana kama wanachama wa chama cha ODM. Ya pili, kwamba wanachama wa chama cha ODM wameweza kutilia maanani yale ambayo viongozi wao wanasema. Na tatu, msimamo wa chama lazima uwe ule ambao umewekwa pamoja kwa kauli moja na viongozi wa chama wakiwa wameketi katika meza moja kama hii, kula na kunywa pamoja na kuweza kuafikiana kuhusiana na swala fulani au swala jingine.
Alright.
Huo ndio msimamo au kauli ya chama cha ODM ambayo ni tuko tayari na tutazidi kuwa tayari. Chama cha ODM kipo imara, na kwa sasa nitawahakikishia Wakenya kwamba kama chama kilivyosema, kiongozi wa chama na viongozi wengine wa chama, vigogo wa chama wamekuwa wakisema mwaka 2027 tutakuwako na tutakuwepo. And we shall be there.
Ndio hapo tunauliza Inshallah kufika mwaka 2027, je, ODM itatoa flag bearer ama kama vile kinara alivyosema Raila Amolo Odinga kwamba atasimama na Ruto mpaka 2027?
Inshallah.
Inamaanisha kwamba baada ya 2027 bado mko pamoja ama ODM itatoa flag bearer?
Ya kesho huiwezi kuyaganga leo. Ya kesho yatakuja baada ya kuvuka lile daraja.
Kwa mpigo.
Naam.
Anaitwa Bwana Philip Etale, mhenga mshenga.
Najua, acha niwaambie Wakenya kitu kimoja. Mimi napenda sana Nikiona Wakenya wakitoa kauli zao kwa njia iwe katika upole au katika ukali, unapata kwamba katika mtandao kuna matusi ya hapa na pale, lakini nitasema, wajua, kwa sasa kuna huu mfumo wa the digital media, the new media, ambapo sasa siku hizi niliambiwa na mkufunzi wangu mmoja kwamba siku hizi unachoposti katika mtandao utaishi nacho milele na milele. Amina. Kwa hivyo chunga kile ambacho unaweka katika mtandao ukiwa bado mchanga na bado unataka kwamba kesho utapata ajira mahali fulani, au you want to go to the land of opportunities. Pale katika visa application utakuwa unasema, hebu tuangalie historia yako katika mtandao. Da, una matusi ndugu yangu. CV yako
Huo ni ujumbe kwa Gen Z za
CV yako ni safi safi sana bwana, we you're a material. Lakini yale matusi ambayo unaweka ni kwa sababu labda ya frustration hapa na pale, lakini ndugu yangu, safari hii haipo, kazi hii haunayo. Kwa hivyo tuchunge kile tunachoposti, kwa sababu kesho kitatukosti.
Kwa mpigo. Bwana Philip Etale, shukrani sana kwa muda wako asubuhi ya leo. Natumai kwamba imekuwa ni maongeo ambayo yamekuwa na manufaa kwa wengi, na mwisho wa siku kwamba unavyosema kwamba time ndo msema kweli, muda ndo utasema kweli tu, na muda umetukata pia, na ndo msema kweli huyo.
Muda umetukata